Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari jina lake nani? Anaitwa Khalid ibn Zaid an-Najjari. Yudfanu, anazikwa tahta aswari, chini ya ngome al-Qistantini. Hadha sahabiyu al-jalilu, huyu sahaba mtukufu, yudaa, huitwa jina lake maarufu, yani jina lake ni Khalid ibn Zaid ibn Kulayb maarufu Abu Ayyuba al-Ansari, min Bani Najjari, katika kabila la Bani Najjari. Ama kuniyatuhu, ama jina lake la fumbo, fa Abu Ayyuba, anaitwa Abu Ayyub. Wa amma nisbatuhu, nasaba yake anasibishwa wapi? Fa ila al-Ansar, ananasibishwa na Ansari huko. Wa man minna, na ni nani katika sisi ma'shara almuslimina, Waislamu sote kwa jumla, la yaarifu Aba Ayyub al-Ansariya, hamjui Aba Ayyub al-Ansari ni nani? Ni nani? Faqad rafa'a Allahu fil khafiqaini dhikrahu, Mwenyezi Mungu amenyanyua katika mashariki na magharibi utajo wake. Sawa bana. Wa a'la fil anami, na amemnyanyua juu kwa viumbe vyote. Aba Ayub amenyanyuliwa juu, qadrahu, kwa heshima yake na cheo chake Mungu amemnyanyua. Hina ikhtara baitahu, pindi Mtume alipochagua nyumba yake, min duni buyuti almuslimina, akaziacha nyumba zote za Waislamu jamii kwa ujumla, liyanzila fihi nabiyul karim, ili Mtume afikie katika nyumba ya Aba Ayyub al-Ansari pale Madina alipotoka Makka. Lamma halla fil Madina muhajira, pindi alipofika Madina akiwa ni mwenye kuhama kutoka Makka. Wa hasbuhu bidhalika fakhara, lamtosha hilo kuwa ni fahari. Walinuzuli rasuli salawatullahi alayhi fi baiti Abi Ayyuba qissatun, kufikia Mtume rehma na amani katika nyumba ya Abi Ayyuba kuna simulizi yahlu, wallahi ni tamu, ina ladha, tardaduha, kukirudia rudia kisa hichi na kukisoma. Dhalika, mpango ulivyo ni kwamba anna nabiya alayhi salatu wasalam, kwamba Mtume rehma na amani zimwende, hina balagha almadina, pindi alipofika Madina, talaqathu afidatu ahliha, alipokelewa na nyoyo za watu wa Madina. Nyoyo ndio zilimpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wa Madina. Allah, biakrami ma yutalaqa bihi wafidun, kwa ukarimu wa hali ya juu ambao anaopokelewa mgeni. Watatalla'at ilayhi uyunuhum, sawa, tabuthuhu shauqa alhabibi ila habibi, macho ya watu wa Madina yalikuwa yakimtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shauku ya mpenzi kwa mpenzi wake. Sawa, tabuthu shauqa alhabibi ila habibihi, wanadhihirisha ile shauku ya mpenzi kwa mpenzi wake kwamba sisi umekuja tunakupenda ewe Mtume. Macho ya watu wa Madina wanamtazama Mtume, sawa, yanadhihirisha ile shauku, tamaa ya kumtamani mpenzi wao. Wafatahu lahu, watu wa Madina walimfungulia Mtume kulubahum, nyoyo zao, liyahulla minha, ili akae ndani ya nyoyo za watu wale wa Madina, fi suwaidai, katika vyumba vya ndani wa nyoyo, yani ndani ya moyo una vyumba vyumba, inaitwa sawaida, suwaidai, ndani ya nyoyo kabisa, katika vyumba vya ndani, sakafu, tunasema sakafu za moyo. Wa ashra'u lahu abwaba buyutihim, walimfungulia yeye Mtume milango ya nyumba zao, liyanzila fiha a'azza manzilin, ili afikie Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu yenye heshima, sehemu tukufu. Kila mtu alifungua nyumba yake ikabaki wazi ili Mtume aingie, labda Mtume atafikia huko. No. Halafu huwezi kuzuia mapenzi.
Watu kumpenda mtume, kwa sababu ni jambo lina athari. Hamna haifai. Huwezi kuzuia. Watu waache na mtume wao, wamfurahikie mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini rasula salawatullahi alayhi qadha fi Quba, mtume akaweka makazi Quba, min dawahi almadina, nje ya mji wa Madina, ayyama arba, masiku manne. Bana alijenga khilalaha, ndani ya masiku hayo manne, masjidahu, msikiti wake, alladhi huwa awwalu masjidi ussisa ala taqwa, ambao ndio msikiti wa kwanza umetajwa katika surati Tauba, ulioasisiwa kwa ajili ya uchamungu. Thumma kharaja minha, kisha mtume akatoka katika mji huo wa Quba, rakiba naqatahu, akiwa ni mwenye kupanda ngamia wake. Fawaqafa saadatu Yathriba, mabwana wa Yathriba, mji wa Madina, wakawa wamesimama fi tariqiha, katika njia yake hiyo anayoipita mtume. Kullun, kila mmoja katika wale mabwana, yuridu an yadhfara bisharafi, anataka apate ile sharafu, nuzuli rasulillahi fi baitihi, ya kufikia mtume wa Allah katika nyumba yake. Wakanu yataridhuna naqa, wakawa wanamgombania yule ngamia, sayyidan ithra sayyidin, bwana baada ya bwana. Wayakuluna, wanasema aqim indana ya Rasulallah, njoo ukae kwetu ya mtume Mwenyezi Mungu. Fil adadi wal udadi wal manaa. Fil adadi, sisi tuna watu wengi wa kukulinda, lakini wal udadi, sisi tuna maandalizi ya vita, wal manaa, tunayo nguvu ya kukukinga, na njoo kwetu sisi tuko tayari, hakuna mtu atakugusi mtume. Leo shehe anapata watu wa kumtetea. Hatari. Shehe unapigwa unabaki peke yako, unabaki unatafuta viatu. Leteni viatu vyangu. Waumini washashika njia yao, wewe mwenyewe umeacha kiatu kimoja hujui kiko wapi. Tizama maswahaba walivyokuwa wakimwambia mtume njoo hapa, sisi tuko tuna idadi ya jeshi, lakini al-udadi tuna maandalizi ya kivita, silaha, kila kitu, lakini walmana tunayo nguvu ya kukukinga, kuna ushenzi wowote utakufikia hapa mtume njoo. Si hata shekhe unajisikia vizuri, hata ile nguvu ya kufanya kazi ya dawa, si ndio hivyo? Hata watu wa kukutetea tu hamna. Shehe unatukana watu wa kukutazama. Shehe, kwa hiyo tuondoke zetu. Shehe, shauri lako. Wewe ukiyatafuta ni wewe mwenyewe, ni lwako shekhe. Ndio watu tulionao hao. Shehe, wakati mwingine lazima uwe na wasela. Mtu akileta mchezo basi wasela wanakwenda kufanya kazi yao. Mshasikia vizuri? So jamani acheni yule shehe wetu hapa. Mkifanya mchezo hapo tutamalizana namna hiyo. Au vipi? Shehe, natakiwa kila mtu awe wa kwako, wavuta bangi wa kwako, wa nani wa kwako, alafu unaongoza katika sawa, wanajikuta wanaacha paka bangi. Fayaqulu lahum, mtume anawaambia da'uha, mwacheni huyo ngamia bwana, fa innaha ma'mura, yeye ameamrishwa wapi nifikie. Mungu amemwamrisha ngamia wapi nifikie, mwacheni. Watadhallu naqa, aliendelea naqa tamdhi, akitembea ila ghayatiha, kwenda katika mahala alipoelekezwa katika lengo lake. Tatbauha aluyunu, macho yanamfuata hivi anapopita ngamia na macho ya watu wanamwangalia. Watahufu biha alqulubu, nyoyo zimemfunikiza kila mtu, si ngamia ashukie hapa, asimamie hapa kwangu bwana. Faidha jazati manzila, anapoipita nyumba fulani kadha kadha, hazina ahluhu wa asabahum yasu, wanahuzunika watu wa zile nyumba, wanapatwa na kukata tamaa, basi ndio kaishapita ngamia, hamna tena. Fabainama yushriku al-amalu, wakati huo huo yanatomoza matumaini, fi nufusi man yalihim, katika nyoyo za wale wanao nyumba zinazofuatia kule. Labda sisi huko, labda amevuka, labda mimi ya mbele mbele hapa mtume ndo ngamia atasimama, mtume afikie kwangu. Lakini wamazalati naqatu ala haliha hadhihi, hakuacha ngamia kuwa katika hali yake hiyo ya kwenda. Wannasu yamdhuna fi ithriha, na watu wanatembea nyuma ya ngamia huyo. Wahum yatalahafuna shauqa, wao wakiwa wanafurahia, yani wanafuraha kubwa kwa kutamani, limaarifati sayyidil mahdhudhi, kumjua bwana aliyopata bahati wa kufikiwa mtume nani. Sawa, yatalahafuna, wakifurahia, shauqan, kwa shauku, limaarifati, Ya kutaka kujua Saidi al-Mahdhudh, bwana alionadi saada, furaha ya kupata bahati ya kufikiwa na mtume mtukufu. Hata balaghat, ngamia paka akafika sahatan, katika uwanja khalaa uliotupu. Tumesoma katika Nurul Yaqini, mnakumbuka kulikuwa kuna nini, miti mitende mitende, sijui makaburi yaka sivyo, atolewa amama baiti Abi Ayyub al-Ansari, mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, wa barakati fiha, akapiga magoti ngamia katika ule uwanja ule wa wazi. Lakini Rasula alayhi salatu wasalam lam yanzil anha, hakuteremka yule ngamia, akapiga magoti pale katika ule uwanja wa wazi, mtume akushuka katika ule mnyama. Fama labithat, ngamia hakuchukua muda tena, sawa, an wathabat, akajirusha akanyanyuka yani, wantalaqat tamshi, akawa anatembea. Wa Rasulullah sallam murkhi laha zimama, ameiachilia ile zimam, ile kamba zake. Thumma ma labithat, hakuchukua tena muda mrefu ngamia, an aadat adrajaha, akarudi nyuma kule alipotoka. Wa barakati fi mabrakiha alawwal, akapiga magoti pale pale alipopiga magoti mara ya kwanza. Inda dhalika, wakati huo sasa, ghamaratil farhatu fuada Abi Ayyub al-Ansari, ilifunikiza furaha moyo wa Abi Ayyub al-Ansar. Wabadara ila rasulillah, akafanyiza haraka kwenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, yurahibu bihi, akimkaribisha. Wa hamala mataahu baina yadayhi, akibeba vile vitu vyake, vyombo vyake mbele yake. Wakaannama yahmilu kunuza dunia kullaha, kana kwamba amebeba hazina zote za dunia. Yani furaha alikuwa na Abu Ayyub al-Ansari sio ya kawaida. Wa madha bihi ila baitihi, akaenda mpaka katika nyumba yake. Kana manzilu Abi Ayyuba, ilikuwa nyumba ya Abu Ayyub, yataalafu min tabaka, imejengeka kwa tabaka mbili. Fauqaha, juu yake, ulia, yani kuna tabaka ya juu na chini. Yataalafu min tabaka, imejengeka kwa tabaka. Fauqaha ulia, yani juu yake kuna yani kama kigorofa fulani hivi cha udongo udongo, ile nyumba za zamani. Famtathala Abu Ayyuba li amrihi, nimeruka. Fa akhala uliya, sawa, min mataihi, akatoa ile sehemu ya juu vyombo vyake, wa mataa ahlihi, na vyombo vya mke wake, liyanzila fiha Rasulallah, ili mtume afikie kule juu. Akaenda akatoa vitu vyake kule na nini. Lakini nabii alayhi salatu wassalam, lakini mtume rehma na amani, athara alaiha tabaqat sufla, alipendelea yeye mtume ile fleti ya chini. Famtathala Abu Ayyuba li amrihi, akatekeleza Abu Ayyuba amri ya mtume, wa anzalahu haithu ahabba, akamfikishia mahala alipopapenda. Walamma aqbala al-lailu, pindi ulipofika usiku, wa awa rasulu salawatullahi alayhi ila firashi, mtume akaenda kulala kwenye kidoro chake. Saida Abu Ayyuba, alipanda Abu Ayyub wa zaujuhu, na mkewe, ila al-uliya, tabaka ya juu kule, fleti ya juu. Wama in aghlaqa alayhi mababa, pindi walipofunga mlango wao tu, Abu Ayyub na mkewe walipofunga mlango, hata iltafata Abu Ayyuba ila zawjatihi waqala, akageuka Abu Ayyubu kwa mkewe akasema, waihaki, ole wako, madha sanana, tumefanya nini sisi? Ayakunu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asfala, yani mtume awe chini, wa nahnu a'la minhu, sisi tuwe juu yake. Hivi sisi tuna akili kweli? Sawa. Anamshi fawqa rasulillah, alafu tunatembea juu ya mtume, yani mtume awe chini, sisi tunatembea juu yake. Tizama mapenzi hayo yote haya, namna gani watu walivyokuwa wanaathirika na mtume. Sisi ambao tukumuona watu achie. Sasa tizama watu walivyomuona mtume wakamuishi, lakini tizama walivyokuwa yani wanachanganyikiwa kwa yale mapenzi ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani watu. Anasiru baina nabii wal wahi, yani si tuwe baina ya mtume na wahi, tutakuwa kama katikati hapa tunazuia wahi hapa. Sawa bwana. Inna idhan lahalikun, hakika sisi tayari tumeangamia. Wasukita fi aidi zawjaini, wakaanza kujuta mbele yao.
Wahuma la yadriyani ma yafalani, na wao hawajui wafanye nini. Walam taskun nafsahuma, haikutulizana nafsi zao, baadha sukuni, walau baadha hata ya utulivu hata kidogo, illa hina inhaza ila janibi uliya, ila pale walipojitenga sehemu ya juu, alladhi la yaqau, ambao ile sehemu waliojitenga haituki fauka rasulillah, kwa juu ya mtume. Na maana walilala sehemu ya ubavuni kama hivi, ili wasilale hapa katikati, wasiwe juu ya kichwa cha mtume, wakaenda kulala kwenye ukuta kabisa hivi, wakaenda kujisokomeka hivi. Mtizama, wanaogopa eti wasiwe juu ya kichwa cha nani? Cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walivyokuwa wanawahenga. Sasa sijui mashekhe wanahengwa hengwa kweli hivyo watu waka bwana Shehe, unaomba mchuzi wa nenda kachukue kweli. Unaona wale mashehe wanaombaga michuzi kwenye shughuli. Nikamwambia nenda kweli shehe, mchuzi umeisha. Wallahi lazima hiyo ilikuwa imeingia tu sio katika masomo au lazima mcheke kidogo kwa sababu mnasoma sana. Asema waltazamahu, wakalazimiana na ile sehemu la yabrahanihi, walikuwa hawaihami na watoki, illa mashiaini ala alatrafi, isipokuwa walikuwa wakitembea kwa ncha za vidole, mutabaidaini anil wasat, wakijiepusha na kutembea katikati, wanaona kama vile wataleta tatizo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma asbaha Abu Ayyuba, walipofika asubuhi Abu Ayyub qala linabii alayhi salatu wasalam, akamwambia Mtume, wallahi ma ughmidha lana jafnun fi hadhihi al-laila, hatukulala usiku huu Mtume, hatukufumba macho kabisa, la ana wala ummu Ayyuba, sio mimi wala mama Ayubu hatukulala. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema kuambia, wa mimma dhaka ya aba Ayyuba, kwa nini sasa amkulala? Qala, asema dhakartu anni ala dhahri baiti anta tahtahu, nilikumbuka kwamba mimi niko juu ya nyumba, fleti ya juu, wewe uko fleti ya chini. Wa inni, na mimi idha taharaktu, ninapotembea tembea nikatikisha tikisika, tanathara alaika alghubaru, unakuputikia ni unakudondokea ile vumbi vumbi, faadhaka, inakuudhi. Thumma anni ghadautu bainaka wa baina alwahyi, kisha kuwa mimi nakuwa baina yako wewe na wahi. Faqala lahu rasulu alayhi salatu wassalam, Mtume akamwambia hawina alayka ya aba Ayyub, kuwa freshi tu sawa, usina wasiwasi Aba Ayyub, innahu arfaqu bina, sisi ni bora kwetu kukaa hapa chini, annakuna fi sufli, tuwe chini sisi ni bora sisi kuwa chini, likathrati man yaghshana minan nas, kwa wingi wa wale wanaokuja kutusalimia katika watu. Sasa tukiwa juu huko itakuwa ni tabu, panda shuka hapa nafua tukae hapa hapa chini. Sawa bwana. Anasema qala Abu Ayyub, Abu Ayyub akasema famtathaltu li amri rasulillah, nikatekeleza amri ya Mtume. Ila ankanat lailatun, mpaka ilipofikia siku iliyokuwa barida, ni usiku wenye baridi kali. Kwa bahati mbaya, fankasarat lana jarratun, ukavunjika mle mtungi wetu. Wa uriqa mauha fil uliya, yakamwagwa yale yani mama Umu Ayub kule tulisoma katika Nurul Yaqini, ni yule mama ndio alijikwaa sivyo. Wa uriqa mauha, yakamwagika maji ya mtungi ule, fil uliya, sehemu ya juu. Faqumtu ila almai, nikasimama kuendea yale maji, ana wa Ummu Ayuba, mimi na mama Ayub. Walaisa ladaina illa qatifa, tulikuwa hatuna sisi, ndio ilikuwa tu brengeti ya kujifunika wakati wa baridi. Kunna natakhidhuha lihafa, tulikuwa brengeti hiyo tunaifanya kujifunika. Waja'alna nunashifu biha alma, tukawa ndo tunakamulia maji, tunapigia deki. Khaufan, kwa kuchelea, min an yasila ila rasulillah, maji yale yasimfikie mtume akamdondokea. Falamma kana sabahu, pindi ilipokuwa asubuhi, ghadautu, nilichapuka mapema, ala rasuli salawatullahi alayhi, kwenda kwa mtume. Wa qultu, nikasema, bi abi anta wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mamangu, nimkose kwa sababu yako wewe. Inni akrahu, mimi nachukia, an akuna fauka, kuwa juu yako, wa antakuna asfala minni, na wewe uwe chini yangu. Thumma qasastu alayhi khabara aljarra, Kisha akamsimulia habari za mtungi. Fastajaba li, mtume akasema, akamuitikia, akasema akaniitikia. Wasaida ila aluliya, akapanda sabaka ya juu mtume. Wanazaltu ana wa Ummu Ayuba ila sufli, nikashuka mimi na Ummu Ayub tabaka ya chini. Aqama an-nabiyu alayhi salatu wasallam fi baiti Abi Ayuba nahwa min 7 ashhuri, aliishi mtume miaka 7 katika miezi 7, yani mfano wa miaka 7 kiasi kama hicho, kwenye nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari miezi 7. Hata tamma binau masjidihi, mpaka alipokamilika kujenga ile Masjidi Nabawi ile fil ardi al-khala'i, ile sehemu ya ilikuwa ya wazi sawa, alladhi barakat fiha naqa, ambayo ngamia alienda kupiga. Ina maana pale mchora ramani aliotoa maelekezo pajengwe msikiti alikuwa ni ngamia, si hivyo? Ule msikiti wa Masjid Nabawi pale. Kuna mtu anaweza kuna yale maswali ambayo wanaulizaga watu, ni msikiti gani aliotoa ishara ngamia ndio ujenge? Watu wakatafuta, kumbe ni msikiti wa Mtume. Kwa kuna watu wanaulizaga maswali kwa kweli, mengine hata haelewekagi anatoka wapi. Fimbo ya Nabii Musa ilikuwa mtu gani? Ulikuwa 40. Maswali yote yanaunataka aulize fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ya mtu gani? Tutajua mganga tu huyo. Tuko wapi sasa?
فانطلق إلى حجرات التي أقيمت.
Wapi?
فانتقل إلى حجرات التي أقيمت حول المسجد.
Haya, fantakala ila alhujurati, mtume akahamia katika vijichumba chumba allati uqimat, ambavyo vilikuwa vimejengwa haula almasjidi, pembezoni mwa msikiti, lahu msikiti wake, sawa, wal azwajihi, na wakeze. Faghada jara, akawa ni jirani li Abi Ayuba na Abu Ayub, kwa sababu mtume alikuwa na wake zake. Tulisoma kule mtume alihama na wake zake, sivyo? Kwa alijenga hujurati, silsilati min albuyut, yani hivi na hujurat, yani chumba chumba hivi. Kwa kila mtu alikuwa na chumba chake pale pembezoni ya msikiti, sawa. Na ramani tulieleza kwamba chumba cha Mama Aisha kilikuwa kule kibla, yale maelezo yale, sawa, mnakumbuka? Haya, ahabba Abu Ayyuba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayhi. Aba Ayyuba alimpenda mtume sana, hubba malaka alayhi qalbahu wa lubbahu, mapenzi ambayo yaliyoujaa na kuumiliki moyo wake na akili yake. Wa ahabba Rasulul Karim sallallahu aba Ayyuba, na mtume pia alimpenda Abu Ayyub hubba azala alkulfata fima bainahu wa bainahu, iliondosha tabu. Alkulfa ni ile tabu. Kulfa nikupe kidogo Kiswahili chake, ni wewe andike ni tabu, lakini maana yake ni kwamba ni ile mtu ambaye wewe huoni tabu kumwambia kaniletee, hebu nenda kachukue mboga hapo kwa fulani, mwambie akupe mboga ulete hapo, ambapo hii huwezi kufanya kwa mtu ambaye hauna ukaribu naye. Sawa sawa? Yaani kwamba una uhuru wa kufanya chochote. Mwambie alete chumvi, mwambie ile nani alete ile, anipe ile sahani yake ile nyingine ile ndio niitumie. Yaani kunakuwa hakuna kulfa, yani hakuna uzito aina yoyote au hivyo. Kwa hiyo mtume alikuwa anafanya anatasarrafu katika nyumba ya Abu Ayub anavyotaka kama tutavyoona hapa. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kulfa. Sasa hiyo nini mnahitaji kwa Kiswahili tutasema nini? Ndio tabu hivyo hivyo au ndio nini? Ndio tabu hiyo au? Ndio hivyo hivyo. Tutaangalia Kiswahili. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abu Ayyuba kaannahu baituhu, alikuwa akikagua nyumba ya Abu Ayyub kana kwamba ni nyumba yake. Hadatha Ibn Abbas, anasimulia Ibn Abbas qala, akasema kharaja Abu Bakari radhiallahu anhu bilhajira, alitoka Abu Bakar wakati wa mchana. Alhajira ni ule wakati wa jua kali kuanzia saa 8 hivi, sawa, ila almasjidi, kwenda msikitini. Faraahu Umaru, akamwona Umar radhiallahu anhu, faqala, akasema ya Aba Bakari, ma akhrajaka hadhihi saa, ni kipi kimekutoa muda huu? Muda wa jua kali lazima kila mtu anakuwa yuko kwake. Qala, akasema ma akhrajani illa ma ajidu min shiddati aljui. Ah bwana, nimetoka bwana, tumbo halina kitu, njaa mzee, nimeona nitoke labda nitapata chochote. Faqala Umar, Umar akasema na mimi umenikuta hapa, wa ana wallahi ma akhrajani ghairu dhalik, hakuna kilichonitosha kuliondosha nyumbani, kulitoa nyumbani isipokuwa jambo hilo hilo la njaa.
Sawa. Fabainama huma kadhalika, wakiwa zama wao wawili wamekaa kwa wanaongea ongea pale msikitini, idh ghafla kharaja alaihima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akawatokea. Faqala, akauliza, ma akhrajakuma hadhihi saa, ni kitu gani kimechowatoa muda huu? Qala, wakasema wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min shiddati aljui, hakuna kilichotutoa isipokuwa ni yale tunayahisi katika tumbo letu kutokana na shida ya njaa, njaa kali. Qala alayhi salam, mtume akasema wa ana, na mimi hivyo hivyo, walladhi nafsi biyadihi ma akhrajani ghairu dhalik, hakuna kilichonitoa isipokuwa njaa. Kuma ma'i, simameni pamoja na mimi, tuondokeni hapa. Kabla tujaendelea, unajifunza nini? Kuna mtu hataki eti kushinda njaa eti, yani kuna mtu sasa Mtume kashinda njaa, Abubakar kashinda njaa, Omar kashinda njaa. Hali ngumu ikiamua kupita inapita tu, na yote ni mafunzo kwetu. Sawa sawa bana. Fantalaqu, wakaondoka. Faatau baba Abi Ayyub al-Ansari, wakaenda paka kwenye mlango wa Abu Ayyub al-Ansari. Sawa bana, radhiallahu anhu. Wakana Abu Ayyuba yadakhiru li rasulillahi kulla yaumi ta'ama, alikuwa akiweka akiba ya chakula cha mtume kila siku. Yani Abu Ayyubu akipika chakula, lakini lazima aandae na chakula cha mtume, anakiweka zake pembeni. Tizama mapenzi yalioje. Sasa mtume ana familia yake, lakini bwana anaandaa chakula kwa ajili ya nani? Ya mtume. Na sisi tunaandaa chakula katika haflati za maulid kwa ajili ya mtume. Sawa sawa bwana. Lengo ni kuadhimisha watu wale watabaruku na mtume na nini. Wallahi lazim, basi tu tunaonewa bure tu, lakini watu waache, tuna neno sisi. Fa idha abta anhu, akichelewa mtume kule kile chakula, walam yati ilaihi, akukienda kile chakula, fi hinihi, katika ule muda wake anakwendaga, atamahu li ahlihi, ndo anawalisha watu wake. Abu Ayub. Falamma balaghu albaba, walipofika kwenye mlango wa Abu Ayub, kharajat ilaihim ummu Ayuba, aliwatokea mama Ayub. Waqalat, akasema marhaba binabiyillah wa biman ma'ahu, karibu karibu mtume Mwenyezi Mungu na uliokuwa pamoja nao. Faqala laha, mtume akamwambia yule mama, faqala laha nabii alayhi salatu wasalam, aina Abu Ayyub? Mtume akamuuliza yule mama, yuko wapi Abu Ayyub? Fasamia Abu Ayyub sauta nabii, Abu Ayyub akasikia sauti ya mtume. Wakana ya'malu fi nakhli qaribi lahu, alikuwa akifanya kazi kutengeneza mitende karibu yake, alikuwa hayuko mbali. Fa aqbala yusri'u, akaja spidi, wa huwa yaqulu, akiwa anasema marhaba bi rasulillah wa biman ma'ahu, karibu mtume wa Mwenyezi Mungu na uliokuwa pamoja nao. Thumma atba'a qaila, kisha akafatisha Abu Ayubu akisema ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, laisa hadha bilwaqti alladhi kunta taji'u fihi, huu si ule wakati wako unakujaga. Faqala alayhi salatu wasalam, mtume akasema sadaqta, umesema ukweli bwana. Thumma intalaqa Abu Ayyuba ila nakhilihi, Abu Ayyuba akaenda kwenye mitende yake, faqata minhu idhqa, akakata kole, fihi tamru, ndani yake kuna tende, wa rutabun, na kuna rutab. Tende ni zile zilizokauka kauka, Rutabun ni zile tende ambazo fresh mbichi, yani zile tunasema za mtini zile, sasa inaitwa rutab. Sasa wa busrun, na zile ambazo zinakuwa ni mbichi. Tulisoma katika Qira'atu Rashid, sivyo? Haya mambo kama mnakumbuka. Faqala alayhi salatu wasalam, akasema Mtume rehma na amani zimwendee, ma aradtu an taqta hadha, sikutaka uchukue ukate hizi. Ala janaita lana min tamrihi, kwa nini usituchumie tu katika ile kole, ungechukua tu hizi tende ambazo zimesha kauka kauka, sasa umekata na hizo mbichi tena na nini. Qala Abu Ayyub akasema, ya Rasulullah, ahababtu, mimi nimependa, an taakula min tamrihi, ule katika tende zake, warutubihi na kula, warutabihi na rutab, wa busurihi na tende hizo zote ni aina ya tende hii, lakini busur tende mbichi, rutab ni ile ambayo ndo inanata kabisa ile ya mtini, na hii tamri ndio tunakulaga sisi haya ya tunaletewa haya. Wala athbahanna laka aidha, lakini pia naenda na kukuchinjia. Lazima watu tuchinje kwa ajili ya mtume. Sawa bana. Sawa, na nakuchinjia tena, sio tende peke yake. Qala, akasema mtume akasema, in dhabahta, ikiwa utachinja, Fala tathbahanna dhata labani, usimchinje yule mwenye maziwa. Fa akhadha Abu Ayyuba jadiya, akamchukua Abu Ayubu jadia, fadhabahahu, akamchinja. Anafanana na mbuzi. Thumma qala limraatihi, kisha akamwambia mke wake, ajini wakhbiri wakhbzi lana, kanda ngano na utupikie mikate sisi. Wa anti a'lam bil khubz, na wewe ni mjuzi zaidi wa kutengeneza mikate. Thumma akhadha nisfa aljadi, kisha akamchukua nusu ya jadi, fatabakhahu, akampika. Wa amada ila nisfi thani, akaiendea nusu ya pili ya yule mnyama, fashawahu, akampika shua. Falamma nadija taamu, kilipoiva chakula, wa udhiya baina yadai nabii, kikawekwa mbele ya mtume, wa sahibaihi, na rafiki zake wale Abu Bakar na Umar. Akhadha rasulu qit'ata min jadi, akachukua kipande cha nyama, wa wadaha fi raghifi, akaweka katika mkate. Raghifi mkate, scones tu sisi tunasema scones. Sasa bana, waqala, akasema ya Aba Ayyuba, ewe Aba Ayub, badir bihadhihi qit'ati ila Fatima, mpelekee haraka hichi kipande na hii skonzi Fatima. Fa innaha, hakika yeye lam tusib mithla hadha mundhu ayyam, hajapata mfano wa chakula kama hichi muda mrefu. Unaona sasa kwamba ile kulfa haipo. Kwenye nyumba ya mtu kawaida unaweza kumwambia mtu peleka na hii nyumbani kwa sio hawezi. Sawa bwana. Lakini mtume alifanya hivyo kwa sababu yani ilikuwa ni mazoea mazuri, hakuna dhiki yoyote. Falamma akalu washabi'u, pindi walipokula na kushiba, qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alisema mtume, khubzun, mkate tumekula, walahmun, na nyama tumekula, watamrun, tende tumekula, wabusrun, na tende mbichi tumekula, warutabun, na tende rutab zile fresh tumekula. Wadamaat ainahu, macho yake akatoa machozi mtume. Thumma qala, kisha akasema hivi, walladhi nafsi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, inna hadha huwa naimu, hii ndio ile neema, alladhi tusaluna anhu yawma alqiyama, mtaulizwa kwao siku ya kiyama, la tusaluna yawmaidhin anin naim. Fa idha asabtum, mtakapopata mithla hadha, mfano ya chakula kama hichi, sawa. Fadharabtum biaidikum, mkaweka mikono yenu kwa maana mkala, fihi, ndani ya chakula hicho, faqulu, semeni hivi, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Fa idha shabi'tum, mtaposhiba, faqulu, mseme alhamdulillahi alladhi huwa ashba'ana wa an'ama alaina fa afdala. Sawa. Thumma nahadha rasulu salawatullahi alayhi, kisha mtume akasimama, waqala li Abi Ayyub, itina ghada, njoo kesho, tuijie kesho. Wakana alayhi salatu wassalam, alikuwa mtume kama tulivyoona katika Nurul Yaqin, la yasnau lahu ahadun ma'rufa, mtume hamna yoyote atakaomfanyia wema illa ahabba an yujaziahu alayhi, mtume alikuwa anapenda naye amfanyie wema. Hal jazaa'u al-ihsan illa ihsan. Lakini Aba Ayubu lam yasma dhalika, hakuwa amesikia. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia ridwanullah alayhi, inna nabiyya ya'muruka an ta'tiyahu ghada ya Aba Ayyuba, mtume anakuamuru kesho uende nyumbani kwake ewe Aba Ayyub. Faqala Abu Ayyub, sam'a wa ta'a li rasulillah, tumesikia na tumetii amri ya mtume. Falamma kana alghadu, ilipofika asubuhi, dhahaba Abu Ayyuba ila nabii akaenda Abu Ayyub kwa mtume alayhi salatu wasalam, faatahu walida, mtume akampa kijakazi. Kanat takhdimuhu, kijakazi hicho kilikuwa kinamfanyia kazi mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala lahu, mtume akamwambia Abu Ayyub, istausi biha khaira, na kuhusia kwa mfanyakazi huyu kheri, uishi naye vizuri ya Aba Ayyuba, fa inna, kwani sisi lam nara minha illa khaira, hatukuona kwa kijakazi huyu isipokuwa kheri, maadama indana, kwa muda aliyokuwa kwetu. Ada Abu Ayyuba ila baitihi, akarudi Abu Ayyubu nyumbani kwake, wa mahu walida, akiwa na kijakazi yule. Falamma ra'atha Ummu Ayyuba, pindi alipomuona mjakazi yule, Ummu Ayyub alipomuona yule mjakazi, qala, akasema liman hadhihi ya Aba Ayyub, ni wa nani huyu? Qala lana, ni wa kwetu. Manahna iyaha rasul, ametupa kama zawadi sisi mtume. Faqalat a'zam bihi min manih, zawadi iliyo bora kwa mtoaji.
Zawadi kubwa. Wa akrim biha min manh, sawa. Wa akrim biha, na tuikirimu hiyo, min manh, kutokana na yule aliyotupa zawadi hiyo. Faqala, akasema waqad awsana biha khaira, yani ametuhusia khairi. Faqala, akasema wa kaifa nasnau biha, tutamfanyia nini sasa? Hata nunafidha wasiyata rasulillah, ili tuwe tumetekeleza usia wa Mtume swalla sallam. Faqala, akasema wallahi la ajidu liwasiyati rasulillah biha khaira min an utiqaha, sioni namna kutekeleza usia wa Mtume katika kumfanyia kheri huyu mjakazi alivyotuhusia Mtume tumfanyie kheri zaidi ya kumwacha huru, tumwache huru. Faqala, akasema hudita. Yule mama, yule mke wa Ayuba akasema kwa kweli umeongozwa ila sawabi katika kupatia. Fa anta muwaffaq, wewe umewafikiwa yani. Thumma atakaha, kisha akamwacha huru. Hadhihi ba'dhu suwari hayati Abi Ayyub al-Ansari fi silmihi. Hii ni sehemu tu ya maelezo ya picha ya Abu Ayyub al-Ansari katika Uislamu wake. Fala utiha laka, lau utapata fursa wewe, antakifa kujua, sio kusimama antakifa kujua ala baadhi suwari, baadhi ya picha hayati za uhai wake, za maisha yake, fi harbihi, hiyo fi silmihi, wakati wa amani, fi silmihi sio wakati wa kusilimu kwake, fi silmihi, wakati wa amani. Fala utiha laka, kama utapata fursa wewe, antakifa kujua ala baadhi suwari hayati, baadhi ya picha ya maisha yake, fi harbihi, katika vita, wakati wa vita, la raaita ajaba, utaona ajabu kabisa. Faqad aasha Abu Ayyuba radhiyallahu anhu tula hayatihi, ameishi Abu Ayyubu umri wake wote, ghazia ni mwenye kupambana vita, jihad. Hata qila, mpaka ikasemekana, innahu lam yatakhalafu an ghazwati ghazaha almuslimuna mundhu ahdi rasulillah, yani tarehe inasema hivi, hajawahi kubaki nyuma katika vita yoyote Waislamu waliokwenda kupigana zama za Mtume, ila zamani Muawiya, mpaka zama za Muawiya, kwa sababu aliishi muda mrefu jamaa. Illa idha kana munshaghila anha bi ukhra, labda awe ameshughulisha na vita nyingine, labda huku kuna jeshi laenda huku na huku, sasa awe ameshughulika kwenye jeshi moja, huku ndo akwenda, ndio iwe hivyo. Lakini maisha yake yote ilikuwa ni kwenda katika jihadi. Wakanat akhiru ghazwatihi, ilikuwa mwisho wa vita vyake, hina jahaza Muawiya jeisha, ni pale alioandaa jeshi Muawiya biqiyadati ibnihi, kwa utawala wa mwanaye. Kiada yani kuongoza jeshi, kamanda alikuwa ni mwanaye Muawiya Yazida. Li fathi al-Qistantiniya, kufungua ile Qistantini. Wakana Abu Ayyuba, na alikuwa Abu Ayubu andhaka, wakati huo sheikha, ni mtu mzima, ta'ina fi sinni, yani amekwenda mno katika umri. Yahbu, anatambaa au anakaribia, lakini fi'il hiyo inatumika katika kutambaa. Yahbu, anakaribia, nahu 80 min umrihi, miaka 80 katika umri wake. Falam yamna'uhu dhalika, lakini jambo hilo la umri halikumzuia min an yandhiya, kuingia tahta liwai, chini ya bendera ya Yazidi. Wa an yakhmura, na kupasua ubaba, mawimbi, albahri, ya bahari, ghazia, akiwa ni mpambanaji, fi sabilillah, katika njia ya Allah. Lakinahu lam yamdhi ghairu qalili, lakini yeye haikupita isipokuwa muda mchache, ala munazalati aladu, sawa, katika maeneo waliopo maadui, hata maridha, akaumwa Abu Ayyub maradhan, maradhi ambayo aqadahu, yaliyomkalisha chini, an muwasalati alqitali, ya kuto kufika na kuunganisha mapambano. Fajaa Yazidu, akaja Yazidu liyaudahu, kumtembelea, wasaalahu, na kumuuliza, alaka min hajati ya Aba Ayyuba, je, una shida yoyote Aba Ayubu, una hitajio lolote? Faqala, akasema, iqra anni salama ala junudi almuslimina, sikilize, shida yangu mimi kwanza nataka unifikishie salamu kwa wanajeshi wa Kiislamu. Wa qul lahum, waambie hivi, yusikum Abu Ayyuba, anakuhusieni Abu Ayub, antughilu fi ardi aladui, muingie mfanye mapambano makali katika ardhi ya maadui, ila abadi ghaya, mpaka katika malengo ya mbali kabisa tumewakusudia. Wa antahmiluhu ma'akum, na mumbebe Abu Ayubu muwe naye.
Japo kafa hivyo hivyo muwe naye huko. Watadfinuhu, na mumzike tahta aqdamikum, chini ya nyayo zenu, wakati pale mnapambana vita kwenye ardhi ya vita, ndio mnizike hapo. Sawa, inda aswari, katika zile ngome Konstantinia. Walafadha anfasahu tahira, akatoa nafsi zake, pumzi yake ya mwisho akafa. Na kweli wakabeba wakaenda kumzika katika uwanja wa vita. Istajaba jundul muslimina liraghabati sahibi rasulillah, wakaitikia jeshi la Kiislamu takwa la sahaba wa mtume kipenzi chake Abu Ayyub. Wakaru ala jundi adui, wakaanza kushambulia wanajeshi wale wa maadui wale, wakaru wakashambulia ala jundi la adui, wale wanajeshi wa maadui, alkarra, mashambulizi makali, baada karra, baada mashambulizi, yani mashambulizi baada mashambulizi, hata balughu aswar alqistantiniya, paka akafika katika ngome za Konstantinia. Wa hum yahmiluna Aba Ayyub mahum, wamebeba maiti ya Abu Ayyub. Sawa, wako nayo. Wahunaka, na walipofika huko, hafaru lahu qabra, wakachimba kaburi, wawarauhu fihi, na wakamzika ndani yake. Rahimallahu Abu Ayyub al-Ansari, Mwenyezi Mungu amrahamu Abu Ayyub al-Ansari. Faqad aba, alikataa kabisa, illa an yamuta ala dhuhuri al-jihad, ila afe akiwa katika mgongo wa farasi swafinat, ni farasi maalum wenye kusimamia miguu mitatu. Ghazia fi sabilillah, sawa, na akiwa ni mwenye kupambana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wasinuhu, na miaka yake, tukaribu 80, ilikuwa inakaribia miaka 80. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Na hapo ndio tutaishia mpaka alfajiri.